Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, mambo vipi? Na hopefully kwamba uko poa kabisa. Ni kushukuru ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama bado ni kuambia kwamba bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata zile habari zetu zote tunazoziweka kupitia chaneli yako ya Ather TV. Bana, mchezo wa Yanga na Geita Gold umemalizika huku Yanga wakipata ushindi wao wa pili na kujikita katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 6 huku wakiwa wamefunga magoli mawili. Mara baada ya mchezo huo tumefanya mahojiano na afisa habari wa klabu hiyo, huyu si mwingine bali ni Hassan Bumbuli, atuambie tathmini yake juu ya mchezo huo. Lakini kama tunafahamu ya kwamba baada ya mzunguko wa pili ligi itasimama ili kupisha michuano ya kufuzu kombe la dunia. Lakini je, Yanga wana programu gani mara baada ya kusimama kwa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Zaidi ilikuwa ni pointi 3 ili tuweze kukaa kileleni, lakini ni ushindi ambao umekuja katika wakati mwafaka. Tumeanza vizuri tukiwa kwenye uwanja huu, na kumbuka kwamba kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa au kwa Dar es Salaam, mara nyingi mechi za kwanza za ligi za mwanzoni huwa zinatupa tabu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata ushindi, na ushindi huu unaashiria kwamba tunakwenda kwenye mapumziko tukiwa katika position nzuri zaidi, na position hii tutakaporejea tutakuwa tunaelekea Songea kwa ajili ya kucheza na KMC, mechi ambayo kwetu sisi pia itakuwa ni muhimu kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo ni ushindi mzuri na tunafurahi kwa hilo.
Labda pengine kwenye mapumziko ambayo yapo mbele yenu ya timu za taifa kucheza katika kufuzu kombe la dunia, nyinyi Young Africans programu zenu ziko vipi?
Ya, tuna program nzuri ambayo kwa hakika ni ndefu. Tutakuwa na camp ya kama siku 15 nje ya Dar es Salaam, na baada ya camp hiyo ya siku 15 itajumuisha pia mchezo mmoja wa kirafiki wa kimataifa. Kwa hiyo baada ya kuwa imekuwa approved, tutasema tunakwenda camp wapi na mechi hiyo ya kimataifa itafanyika wapi. Lakini pia tunatarajia kuwa na mechi nyingine ya kimataifa nje ya nchi kabla ya kurejea kwa ligi ya tarehe 19. Kwa hiyo ni program ambayo ni ndefu, lakini ikisha kuwa imekuwa approved basi tutasema nini na nini kinaendelea.
Yote haya ni mahitaji ya Profesa Nabi ambaye amesema anahitaji siku zaidi kukitengeneza kikosi cha Young Africans.
Wakati mwingine sio lazima awe mahitaji ya kocha, wakati mwingine ni mahitaji tu ya klabu kama klabu. Tunafikiri kwamba mwalimu anahitaji timu yake iweze kufanya mazoezi kwa siku kadhaa, lakini sasa sisi kama klabu tunasema mazoezi hayo ya siku kadhaa yafanyike wapi na kwa mfumo gani. Kwa hiyo yeye mwalimu anachohitaji ni facility, time na space. Kwa hiyo sisi tunamwandalia vitu vyote hivyo. Tunaandaa time kwa uzuri, tunaandaa facility, tunaandaa space ili yeye aweze kufanya hiyo kazi.
Young Africans imefikisha alama 6 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku wakiwa wamefunga mabao mawili na hawajafungwa bao lolote mpaka hivi sasa, na ndio kitu ambacho wana Young Africans wanatamba nacho kwa hivi sasa, wakiamini kwamba kikosi chao kipo tayari kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania.